Sio kulipiwa.
Mbona ongeza? Mbona mwingine anaongeza?
Toa mkate wako.
Toa, toa.
Asunta, mbona nakwambiaje?
Sita. Manani sita. Nipigieni promo. Napewa kitu gani? Nishakumaliza
500.
Mimi 500.
Nini? Nishakumaliza pande za miogo nikapewa shilingi 7,000. Napata faida gani?
Unapata faida jela.
Faida ya msosi asubuhi.
Niongezeni faida hapa, mimi nakula hizi akiamu unamaliza.
Unapata buku
Hizi namaliza. Wallahi
Huyu bishuga niangukia mimi huyu.
Niwekeni hela. Sawa, mnanilipia. Napata kitu gani?
Unapata kula.
Kula kwani kwa tusile. Faida.
Beka, nipishe mimi hapa.
Faida. Juzi nimeonyesha kazi ya mandazi 10 nimepiga na wali sahani nzima. Hivi haiwezi kunishinda kwa maji. Napata nini? Nimaliza mihogo 12 skuli.
Saidi, mimi sitaki ubishi.
Nimaliza mihogo 12 na 7,000 juu nikapewa.
Kashindwa.
Napewa nini?
Ali, hata mimi niingie hapo. Mimi napiga yote kabisa.
Kwenye dau wewe, mimi namaliza.
Mimi walipe tu. Kula sasa. Hakuta dau mimi nishinde tu basi.
Unapewa nini?
Ukishindwa unajilipia.
Nalipa.
Haya. Njoo, nimebadilisha mpambano. Kaa Dani.
Dani.
Kaa hapo.
Dani, unaogopa?
Unaogopa nini?
Nipishe.
Nawe mikono. Nawe mikono.
Wewe unakula Yaani.
Dakika 30.
Bwana pale.
Nimesha.
Leta sahani na mandazi.
Amekataa, amesema ali.
Wamekataa.
Nionyeshe trailer. Leta sahani na mandazi.
Nani alipe?
Wote wameshindwa.
Ameshindwa kunipa dau. Namuonesha kama mimi najua kula. Nakula kwanza ya mandazi afu naongeza mandazi yangu mwenyewe nalipa mwenyewe. Aone mpango.
Twende kazi. Twende kazi.
Skonzi sitaki.
Huku ndani huku tunatakiwa pawe kagiza fulani hivi hapa. Sawa, hapa hivi. Ili akija anaingia, anaingia, anajificha huko, anataga huko ndani. Upo hapo. Kwanza saizi niache wazi. Nitafunga baadaye, sema tu sijapata gazeti zuri. Ningepata gazeti zuri ndo ningekata tu vyumba. Box ningepata. Alafu hii mimi nimeona ni nzuri kwa kutagishia kuku. Hata ukiwa ndani kule kule, ndani kwa kuku kule, sawa? Kule ni kule. Kama chumba chako ni kikubwa sana. Kuna sehemu tunawatengea kwa kutagia. Kwa hiyo unachukua unakata kule. Sio lazima ukate na udongo labda. Unakata mbao kama hizi. Zinatengeneza box kama hilo. Likishatengenezwa box kama hilo, unaenda unalikalisha ndani kule. Kwa hiyo kule ndani watakuwa wanaingia mmoja mmoja.
Badala ya kutoboa nje kama hivi.
Nje.
Kumbe naweza nikanani ndani humo humo.
Unatengeneza tu box lako kubwa, unalitengeneza kama hivi. Kwa hiyo wakija wanaingia, wanataga.
Eti watu wameenda kabisa kujisaidia kama vile yani kuna je kama kuna matatizo. Jamani, habari za asubuhi. Marhaba wadogo wakubwa, shikamoni. Mambo vipi? Malkia. Rais yuko wapi rais? Presida. Na usingekuwa rais wewe, ungenuna. Haya, sasa mmepumzika wiki moja, si ndio? Mmefanya fanya mambo na nini na kila kitu, si ndio? Maisha Plus, Mama Shujaa wa Chakula ni kuchokozana kiakili. Kwa sababu huwezi kuwa mama shujaa kama hutaki kuihangaisha akili, si ndio? Ehe, mama shujaa haishii tu kwenye kulima, yani ni kila kitu, uwezo wa kupambanua mambo na kila kitu. Vijana wa Maisha Plus vile vile, yani huwezi kuwa tu hivyo hivyo bila ya kuwa na uwezo wa kufanya vurumai. Na hakuna jambo zuri kama kumchokoza mtu kiakili, kwa sababu chakula cha akili ni kufikiria. Sawa, lijitu lisilofikiria haliwezi kufanya chochote. Kwani nyinyi mnataka kuendelea kuwa wakulima wadogo miaka na miaka? Si mnataka kukua? Sasa utakuwa vipi mkulima mkubwa bila ya kuihangaisha akili? Tuko watu wangapi? 35 eh? Pamoja na waliopotea 35. Familia zinakuwa ziko ngapi? Nakumbuka mara ya mwisho tuligawa familia 16. Kuna mabadiliko yoyote? Ni kama vile ziko 16. Si ndio? 16 kugawanya kwa mbili zinakuwa ngapi? 8. Haya.
Kaka Bonda anampa kila mtu kibao hicho kimoja. Kimoja kimoja, vitakavyobaki vitajirudia kugawiwa. Sawa? Ili kila mtu zoezi hili anashiriki. Sawa bwana? Ehe. Haya, Mama Boni, njoo msaidie kaka Bonda ili tuwai. Chukua nawe vibao vianzishie huku. Chukua vingi vingi. Ewa, vigawe. Mama, na wewe pia wasaidie ili tumalize chap chap. Chap chap. Na wewe mwenyewe usiache kujigaia kimoja. Chukua kibao chap chap. Upesi upesi. Upesi upesi. Haya, vinavyobakia rudia. Kuna watu watapata viwili viwili. Kwa hiyo Mama Boni endelea. Ehe. Ehe. Sawa. Yaani kuna ambao wanaweza wakapata viwili viwili kwa sababu vibao viko 59, nyinyi mko 35. Sasa naomba sasa kila familia ikae pamoja. Haya, Boni nenda kwa mama yako, Sefu nenda kwa mama, Dan nenda kwa mama, Abisai nenda kwa mama. Sawa, kaeni kwa familia. Mmeshakaa kwa familia? Haya, tunasema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Si ndio? Mko 15. Aha, mko 15. Nyinyi bakini hivyo hivyo kama mlivyo. Sawa? Nataka familia 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wote nyinyi kaeni upande mmoja. Nyinyi wawili njooni hapa. Tumeelewana? Alafu nyinyi wengine wote jichanganyeni muwe kitu kimoja. Chap chap pale. Sawa? Alafu mama leo nakutenganisha, leo tu kidogo tu nakutenganisha na mwanao, nenda kule, mwanao atakuja huku. Sawa? Sijui kaka Bonda hapo maana yake ni kwamba tuna watu wangapi wangapi, lakini haijalishi. Sawa? Sasa jamani, mnachotakiwa kufanya ili tuweze kuendelea na shughuli zetu za kupika na kula na kunywa na kulima. Hapo hivyo vibao mlivyovishika hivyo ni picha hizi. Naomba nirudie tena, ni picha hizi mbili. Kuna picha mbili katika hivyo vibao. Mnachotakiwa kufanya, kila timu iunganishe picha moja. Sasa basi, kwa kuwa tumevichanganya, kuna uwezekano mkubwa kabisa kibao cha huku kinatakiwa picha iingie huku, kibao cha huku picha inatakiwa iingie huku. Tumeelewana? Hatuna uhakika sana. Kama mna upungufu na mnadhani kibao kiko huku, sijui itatumika mbinu gani kukichukua, kwa sababu hawa pia nao hawatakiwi kukubali kuviachia achia ovyo vibao vyao, kwa sababu nikikupa tu kibao maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa nyinyi mkawa wa kwanza kumaliza. Msikubali kuwa wa mwisho kumaliza. Mupo, mupilike. Hello. Sawa, hizi picha zitapangwa chini. Kwa hiyo mtatafuta eneo lenye flat kama lile pale kwa timu hii huku, na huku mtatafuta wapi? Hapo hapo eh? Mtaka pale iwe flat zaidi vizuri, sio kwenye mfereji. Sawa? Sasa jamani, naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Naomba tuelewane kitu kimoja. Leo hapa haingii mwalimu, haendi mtu jikoni. Sawa? Hapa tutapiana ruksa moja tu kama binadamu inapotokea haja. Hilo tu. Haruhusiwi mtu kwenda kupika wala nini. Naomba tuanze. Usikubali kuwa timu ya mwisho.
Weka chini huko saidi, sasa mnaanza kulemba nini?
Good idea.
Haiendi, haimechi.
Hiyo imekubali hiyo.
Imekataa.
Hii ni kama dirisha vile.
Kila mtu asimame angalie kuna nini.
Umbo la kitu itasaidia kupata picha. Hata umbo tu la kitu linakusaidia.
Ila hiki naona kama kinaweza kukubali.
Ni ndege anadonoa mti huu.
Shida usikanyage vibao, shida usikanyage vibao.
Unaona kama hiki kimepatikana.
Bado.
Mkienda pole pole tutafanya kazi nzuri.
Tukienda taratibu.
Nyuma basi
Tukaeni tu mkae pembeni wote.
Panue. Cheki, panue nani? Panue doa.
Unajua haraka haraka sio nzuri. Mnaharibu kila kitu.
Sema haraka haraka.
Tuelekezane tu.
Unaona
Ona hicho huko mama Boni umekirudisha.
Hizi ni nywele kwanza hizi.
Unaona huyu ni ndege anayedonoa mti. Bado hujajua.
Nywele iko hapa. Hii hapa.
Bado.
Ile pale.
Hii hapa.
Hii hapa.
Hii nywele hii hapa.
Hebu tuangalie. Hebu angalia.
Hiyo nywele
inaonekana kama sehemu ya nyuma.
Tafuta vibao vyenye doa kubwa kama hivi.
Leta leta.
Emu imekataa, sio emu.
Jamani, ona tumekusanyikia yeko lakini nafasi.
Hiyo nyumba. Hiyo ya nyumba yetu.
Hii ya nyumba
Tunazizunguka. Unajua hapa inachotakiwa ni kutumia akili.
Anakataa. Mgeuze huyu.
Chukua hiyo.
Mgeuze huyu Flo.
Huyu ndio yuko hivi hivi.
Hii hapo.
Hii ni unasikia, hii ni sura ya mtu hii. Kuna picha moja niliona ya nini kama sura ya mtu. Kama Che Guevara. Hapana, huyu katuni kabisa huyu, ona. Hapa mdomo huu. Huu mdomo, hichi kidevu cha mtu. Hizi nywele. Anacheka huyu mtu. Kuna kichwa, hamjaona kichwa? Mwenzake. Shape yake hii hapa.
Huyu kama mdomo.
Huyu hapa.
Hapa.
Ameshinda kumechi.
Subiri, tia pembeni hiyo.
Hii ni kichwa lakini.
Hiki kichwa cha mtu hiki.
Na hiki nayo ni picha ya mtu nayo. Unasikia Beka? Nenda ni picha ya mtu.
Hii pia ni picha ya mtu.
Sogea kidogo.
Bosi hapo tunaanza kupata picha tatu kwenye
Hapa picha ni mbili.
Sasa ona.
Subiri, hapo haiwezi. Hamna. Mpaka hapo mtakesha. Hamna. Kwa hizo hamna.
Mimi naomba niseme hivi sawa? Tunapokuwa tumesimama hapa hivi, si ndio? Hizi ni picha, unatumia akili, unakuwa unajenga kitu wapi kichwani? Kwamba je, haya inaweza kuwa ni majani au inaweza kuwa ni kitu gani, si ndio? Kwa mfano, si ndio? Unaona haya maumbo haya hapa, ili hapa na hili hapo na lile pale. Inaonekana kama ni kama chini ya ardhi hivi, si unaona? Hilo hapo na hili hapa na hili hapa. Inawezekana inajenga kama vile chini ya ardhi hivi. Kwa hiyo mkiweka hili umbo hili hapa, unaona yanavyoendana hapa, yanavyoendana na lile pale matatu pale. Ina maana imeanzia kwa chini pale. Kwa hiyo inua hicho hapo na hichi hapa na hichi hapa. Umeona eh? Jengeni muone pale muone. Ah. Usiwe weka nyosha, nyosha, nyosha. Ah, ehe, unaona eh? Mnaona? Haina shida. Yaani haina shida. Nyinyi jengeni tu, haina shida. Si unaona ni kama kwenye ground eti. Umeona eh? Eh.
Sasa kuna zingine.
Yaani maana maumbo yaendane kwa namna hiyo. Umeona eh? Ehe. Zile zimekubali. Umeona eh? Eti? Si unaona? Anasogeza tu.
Hatuwezi kufanya kitu chochote kama kila mtu atakuwa
ni mwongeaji kushinda watu wengine.
Tupe nafasi tena. Kinachofuata. Kinachofuata.
Picha ipi tena mmeona
mnyama?
Mimi naomba tushauriane kitu kimoja.
Sawa sawa.
Mwalimu, hii. Hii haipo kwenye mlima, kwenye ground.
Inawezekana hiyo kwa sababu inaweza kuwa inawezekana unakaa unapanda ule.
Tafute hizi alama.
Hii hapa hii. Mbona hapa hapa nani hii hapa?
Uko kumechi. Hii hamna, sio yenyewe. Hii sio yenyewe. Nasikia tumeambiwa ni picha ngapi? Ni picha mbili tu. Kwa hiyo hapa tukianza kupata picha tatu kwenye kundi letu tutakuwa ni uongo. Hapa picha ni mbili tu.
Sasa ona. Hii itarudi hapa hii picha hii.
Hii picha hii. Sawa. Sasa tukisema hii ni picha inamaanisha hii ndio huku.
Huyu wemu anatoka wapi?
Ile ya Bonifay inafanana.
Huyu ni mkia.
Huyu ni mkia wa huyu mdudu. Bado lakini kuna alafu kunakuja huyu mkia.
Picha ukitaka kupatia mpaka uzisambaze chini.
Umeona kama zinafanana? Ona hii. Hebu angalia.
Karimu. Hebu angalia hizi za kina mama. Hizi hapa mbili, hebu ona hizi hapa.
Huyu anamalizia kwenye mkia uko wapi?
Hapa kuna
kuja mpaka huko.
Karibu lakini.
Nataka nini?
Oya.
Nakuja kuomba msaada wa kunisaidia baadhi ya Kimoja nikiangalie kama
Ngoja, oya. Ngoja nikatafute kiungo kule, au sio? Ngoja.
Viungo vyenu na hata kule baadhi viungo.
Sisi Saidi, sisi tunaenda kuiba kiungo cha mnyama huyu na kiungo cha hii M na cha nyumba. Twende. Twende shika. Twende tukaangalie wote.
Tunakuwa amekuja kule kuja kutafuta kiungo.
Sikilizeni.
Sikilizeni basi huyu anayeleta wazo.
Ni hivi, sawa. Tuwa wazi. Sawa. Sisi tuna shida kimoja hapa, tuna shida hichi hapo sisi tunacho, sawa. Sisi tuna shida labda tusikilizane. Tuwa wazi, tusifichane. Wako hizi alama hizi. Sawa, sisi tunazo kubwa. Tubadilishaneni au tulale njaa?
Ngoja kwanza Abdul Karim. Nyinyi hapa tayari mshapata taswira ya picha ngapi?
Ona, tunafanya hivi jamani.
Sisi hapa bado
Taswira.
Labda tunafanya hivi.
Sisi tumepata taswira ya picha.
Naomba kitu kimoja niongee bado. Naomba tufanye hivi. Hata kama tutachukua hizi. Sasa inakuwa namna ya arrangement yenu, speed yenu na speed yetu.
zitakazobaki
Sefu njoo basi tutizame hiyo.
Hiyo loshika safe tunayo.
Katizame
hiyo hapo tunayo hii.
Hiyo hapo.
Njoni umoja
Leta safe, leta mimi niende nazo.
Njoo. Njoo wawili waje. Chukua zote mpe huyu.
Unajua?
Hesabu, unazochukua hesabu.
Mnasikia? Mwalimu samani. Unajua the way hawa wanavyofanikisha na sisi tunafanikisha. Ndivyo ilivyo hivyo. Wakifanikisha kule tayari mnapata nyinyi huko. Ndio ilivyo.
Yaani sisi tukamilisha picha.
Na nyinyi huko inakamilika.
Nenda kule.
Kwa sababu gani? Wakati picha ilivyokuwa inachorwa, ilikuwa ubao umeunganishwa.
Ndio maana yake.
Ndio akaweza kuchora. Baada hapo ndio akaweza kukata.
Na hiyo hapo hiyo.
Hizi ndio za kwetu.
Hiyo
Hizi ndio za kwetu ambazo wenyewe wanazo.
Hiyo pia sina mstari.
Hesabu hizo ni ngapi bwana?
Zote
Tatu.
Zaidi.
Jamani, sio
Chukua ile ambayo tupata.
Umechukua hizi ambazo umesema ziko kule.
Tuko tunaongea.
Sio hivyo. Msifanye hivyo.
Nimekiona kiungo kimoja ananinyima.
Kama watupi wao wanataka.
Yaani hiyo haitasaidia, haitasaidia hiyo.
Akifika pale akikataa si wanakataa. Kwa sababu tunatuma balozi wetu
Mwe hapa tuwaletea mkifanikisha sisi tunafanikisha.
Ndio maana yake.
Waache Boni ataenda nao.
Alafu Boni asiwaachie mpaka na sisi tuone.
Boni, usiwaachie mapema.
Hawaachii, siko mama yule.
Sababu Boni anaweza kawaachia. Tukikatalia pia
Maana mimi nimeshika nimesemaje? Vya kwenu baadhi viko.
Inategemea uliendaendaje.
Nimeenda nimeongeza, niambia kule maneno mengi. Kwa hiyo atoke huku moja na kiungo tukachukua kule tuunganishe.
Walishakuja hapa.
Nikamwambia kina Karimu kule. Kwa tubebe hivi tukaunganishe kule.
Yaani kazi ni nyepesi sana kama tutaweza Lakini kama
Sasa hivi si ndio?
kila mtu anaongea
iko na weusi mwingi sana.
Tulichukua tatu na wanachukua tatu pia. Sawa?
Hapa hakitoki kitu bila ruhusa.
Ngoja mama, sisi tumepatana. Ngojeni kwa sikilizeni sasa. Nyinyi mmetuma sisi ndo mabalozi tumeenda kule. Ngojeni basi, ngojeni tuzungumze.
Hakitoki kitu bila makubaliano.
Jamani, subiri. Subiri, nataka niongee kitu. Naomba
ndio Saidi ongea.
Tulikuja na boards matatu.
Ndio.
Na vile vile watachukua Ndio.
boards tatu.
Sawa?
Hebu.
Ambazo wao wanaziona kule.
Haya, wachukue tatu.
Baba, kwanza leta kwanza, leta usichanganye kwanza.
Usichanganye na testi tu.
Beka leta basi kwanza hiyo.
Utachukua, sitachukua hapa.
Chukua brother.
Haya, tupeni hizo nyinyi ambazo mmesema mmeziona zipo.
Nyinyi ndio naona.
Ngoja kwanza, ngoja nikuchagulie. Acha chini hapo. Eka we point tu ni hii hapa, hii hapa.
Unachagua unamkabidhi.
Unaweka yako
Una uhakika gani shida?
Nyama zenu tuliambiwa tugawane. Kwa hiyo amekuja na tatu, tunampatia tatu.
Unasikia?
Anazoziona
Chagua vibao vyako alafu unamkabidhi huyu anakushikilizia kwanza.
Mama, weka
ile yenye iliko ni sisi tukipata picha na wale wanapata picha.
Ndio sasa si amekuja za kwetu tatu, mmeenda kule si mmepata tatu.
Tatu hazitoshi maana
Sikiliza. Yeye amekuja na tatu,
Sisi tumeanza na mnyama huyu.
Baadaye tena tutaelewana.
Ipi?
Hii hapa pia.
Ngoja.
Tunaona anachokichonga.
Eji zile zilingane.
Hiyo sio. Hiyo sio kabisa.
Alishika na hii hapa imekaa. Hii unaona ilivyokaa?
Unaona hii? Hii ni ndio ya hapa lakini tutafute bado
hapa muangalie. Angalia hapa. Angalia hapa.
Hamna iko
Vyote vitengenezwe. Geuza tena hivi. Ndio maana amesema tafuta sehemu yenye hebu geuza. Huu ni mlima huu unaanza taratibu. Umeona hii imekubali shefu ya kwako. Mama Boni, Mama Boni, msizipangue, unaona hii imekubali.
Wewe msizipangue, Mama Bisai. Mama Bisai. Msizitoe
hizo.
Hiyo imekubali hiyo. Imekubali, mnaona?
Mnamwambia hivi.
Mnaona eh?
Leta hiki na hiki.
Hiyo imeshakubali.
Sasa
bado kuna hiki, kuna hiki.
Boni amekuja na Na yeye
zunguka huku, zunguka.
turudi bashi zetu.
Ngoja kwanza. Hapa tusiruhusu zembe.
Ila sisi ndio turuhusu.
Tumekubaliana sote bado tunarefusha maneno vitatu
Tupeni nazo basi kama ndio hivyo.
Ni hivi.
Nani beba kiongozi wenu nazo basi.
Bila hivyo picha haiwezi
wenu nani kwenye
Bibi, Bakari, subiri. Bibi, ona mtu akitaka kuongea muombe nani mwenyekiti.
Kelele za nini?
Mwenyekiti bibi, mwenyekiti wetu. Bibi.
Boni njoo huku wewe Boni.
Unajua hapa hatuwezi tukabadilisha kitu ambacho hakioani na chakula.
Boni njoo.
Sasa tutakipeleka wapi sisi? Labda mlete kitu ambacho hapa tukiwanisha kitakuwa.
Wewe Bakari ulienda kule na Karimu.
Ndio. Niseme sasa kundi letu.
Sasa mwacheni na mwenzenu achague tatu.
Nyie mnataka nini?
Mpeni uhuru.
Karimu. Karimu.
Naomba mwenyekiti. Ni hivi, kitu ambacho kiko hapa ni ushirikiano. Sawa.
Ndio.
Hizi picha zimepewa hivyo, sikio ametupa sisi picha na wale picha tuunganishe tukiwa kwanza au wamechanganya. Kitu ambacho kinatakiwa hapa ni ushirikiano. Sisi tukifanikisha ama wenyewe wakifanikisha picha yao, sisi na sisi tunakuja kufanikisha. Sasa kitu ambacho kipo ni wenyewe kuja kutizama si, kule wana miss kitu gani wanakichukua na sisi kule tuna miss kitu gani tunachukua.
Wamekuja na picha tatu.
Sawa. Sisi ndio tulienda tukaziomba tukasema hizi zinafanana. Sawa. Okay, sasa ni sisi kumpa nafasi yeye achague.
Na yeye
tunampa nafasi yeye achague.
Ngojeni, kabla hajachagua, ngoja nizungumze kitu. Ngoja nizungumze kitu mwenyekiti, naomba. Asante. Mwenyekiti ameniruhusu nizungumze.
Atakayeongea ovyo ovyo tunamtoa nje.
Naomba nizungumze kidogo. Sisi wa kundi hili hapa. Hapa sisi tumepata taswira picha kama tatu hivi. Picha ya kwanza kabisa ni picha ya huyu mnyama ambaye tumeanza naye huku tayari, si ndio? Picha ya pili tumepata picha ya nyumba, na picha ya tatu tukapata picha ya kama kichwa cha mtu, si ndio? So sisi tuangalie hapa material mengi ambayo tunayo, kama ni kichwa cha mtu yapo mengi, tuanze kutafakari na hiyo hiyo picha ya mtu twende nayo. Kama ni picha ya mnyama tumeweza kuona ni rahisi kwetu sisi kuitengeneza, twende nayo hiyo hiyo. Sio watu wakaja au wanaokuja, sio waje wakachukua material ya picha ya kichwa cha mtu sisi tukakosa tena material. Kwa hiyo tuseme sisi tunachukua picha gani, wao washapata taswira gani, wamesema hajapata taswira.
Sisi taswira tumepata. Tumepata taswira ya mnyama. Si ya mnyama tushapata, na ya mtu, uso wa mtu sisi tumeipata. Tumepata hizi. Tumepata mbili, taswira ya mnyama na taswira ya mtu.
Basi hamna ukweli sababu sisi tumekuja tukauliza mmepata taswira gani, mkasema sisi hatujapata taswira.
Kisuisho hapa ni kwamba sio uanze kusema kwamba hatuko wa kweli. Cha msingi tunafikia vipi mwafaka, tuachie yenyewe picha na sisi tuondoke picha.
Kweli basi.
Sasa simekuja na picha tatu, tafuta picha, chukua, tuachie hizo.
Mbona mnakaa mnazunguka wakati swala ni
Sikiliza wewe, sisi tunazungumza. Tafuta picha tatu, tupe tatu, ondoka nazo tatu. Wewe unataka ulete mengine, tuwe zungumza, leta picha tatu, chukua tatu. Wewe ni aje?
Mwenyekiti.
Sasa
bado kuna hiki, kuna hiki.
Subiri kwanza.
Be.
Kule nitakiwa tukatafute kibao
Umeona eh? Yaani hata lile Sio vyote yali, sio vyote.
alipopeleka kule kwanza vingine. Yaani unajua maana yangu ni nini? Nisikilize vizuri.
Leta, leta.
Leta vimekubali.
Kibao cha chupa hichi hapa cha kama mfuko.
Leta hapa, leta.
Mmesema niondoe hii hapa. Kwa nini hii isikubaliane na yule?
Gani?
Nani amechagua?
Eti wale ndio wanakuja kuchagua.
Kwa nini? Subiri kwanza. Unajua tunachotakiwa kufanya. Jamani group we.
Hizi ni ndio tuziweke pamoja tupate vitu kama hivi.
Abisai, Abisai. Nani Boni? Boni. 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 Tusikilizaneni kitu kimoja. Kama nitakuwa niko wrong.
Yaani hapa tunashauriana.
Tunashauriana, sio kusema hiyo.
Imekubali hiyo. Safe imekubali.
Sasa ngoja, ngoja. Hii inakuja kwenye hii raundi hapa. Alipochora hii imekuja hapa.
Na hii hebu angalia.
Sasa kuna kipande kingine kikubwa ambacho mlisema kina,
Yaani ndio niko naelekea huko, ndio maana nataka Tatizo watu hapa.
Hebu pima hiki sasa.
Weka chini sasa, weka chini.
Ali, usiseme tatizo watu.
Weka chini sasa.
Ali, kila mtu anatoa wazo wake.
Na ikitolewa lawama hatufiki kokote hadi.
Unapokuwa mna discuss mambo kama haya.
Hichi ni kipimo hapa tumepima.
Unajua nini? Sikiza.
Leta vibao.
Ona vile hivi tumefanya hivi tayari tunafikia kitu fulani. Ushaona? Tunaviweka vyote.
Hivi hapo unajua hivi hapo wenyewe wanavyo vingi. Hivi hapa.
Hao
Yaani idea niliyoitoa kule
Hapa wataki.
Sasa kuna idea nyingine ambayo nataka niwape ili tuunge.
Kule tunaenda tunawapeleka sema watatu watakuja huku. Watapita
Sisi kukataa kushirikiana ina maana sisi tutakuwa tunatawaliwa kila siku. Lazima tukubaliane na
Yaani kazi ni nyepesi lakini tatizo lakini kazi ni nyepesi sana.
kila mtu anataka kuwa
Sasa tuseme hivi.
Mimi nitawaelekeza.
Atoe wazo lake.
Ngoja ni Kila mtu atoe wazo lake afu tutakaposhindwa tutasikilizana.
Kila mtu atoe wazo lake. Si kushindwa bwana. Kila mtu anataka.
Kwa sababu hebu usifikiri Dani, tunachotakiwa nilichokuwa nataka kuwapa akili ni nini? Viungo vipande vinavyoendana. Vipande vitakavyobaki bila kuendana na hivi, ina maana wenzake wako kule. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya tutachukua vipande hivi tutawapa wale, afu wale vile vilivyobaki watavileta huku kwenye wenzake, afu tukimaliza tunaunganisha.
Akili hapo ni ukweli.
Bakari, tumepata picha tatu.
Tatu ndio.
Ya mnyama, ya mtu, sawa na ya Wenyewe kule wanapata ya mnyama na mtu.
nyumba.
Kwa nini tusigawane sisi tutafute ya mnyama, wenyewe watafute ya mtu. Wakipata ya mtu wanatuletea, tukipata ya mnyama tunawapelekea.
Bado hujakubali.
Hii unajua nini?
Leta.
Si hapa. Si hapa. Umeona? Si hapa. Pigeni makofi. Hamna bado unaona hii hapa.
Ili jicho halijajaa hapa.
Ngoja.
Hiyo bado hali. Hiyo bado. Hiyo bado sio ya hapo.
Ngoja, ngoja.
Hata ukiangalia na mkato wa umbo ulivyokata unagundua kitu fulani.
Sawa, sio jaribu. Tunajaribu lakini ndio mwanzo tunapata.
Hebu jaribisha hii hapa.
Lakini pia hiyo bado. Hapo unakuwa vina misi hapo unazidi unakuwa hapo unaenda.
Sasa hapo inakufa. Hapo imekufa. Hapa ndio inakaribia.
Hapo ndio inakubali hapo. Hapo inakaribia.
Hebu angalia hiyo picha. Hiyo picha ukiangalia unaona kama ni kichwa cha mtu hicho.
Kwa hiyo kule unaenda kutafuta
Tutafute nani? Jicho lingine la hapa.
Kile pale kichwa kile pale. Hicho.
Inaweza kuonekana kichwa kama hata sio kichwa.
Sio
kichwa. Hii ni ramani. Usijenge mtu. Inawezekana sio mtu.
Hii hapa, unaona ubao, unaona ubao. Kule bwana wanao huko hivyo hivyo. Wanao huko hivyo hivyo.
Hii ni M. Hii kama M.
Kama M. Lakini imekataa kuingia.
Maana maneno matupu hayatusaidia, hayana faida kwetu. Sasa kubishana hakusaidii, ni kutumia akili. Maneno yanatumia akili.
Karimu, hii haiwezi kubali. Hii ni ya juu ya mwisho kabisa.
Eka kwanza hapo Yasinta.
Tukija huku na vipande tunaambiwa turudi kule.
Eka hapo Yasinta vipande vyetu. Mwenzako ameondoka bila maelewano.
Usideposit kwako.
Sikiliza, unajua masharti kule tumepewa kwamba hivi tusiachie achie vitu bila mpangilio.
Unaona eh?
Ona, Hii si imeingia hapa.
Naambia.
Bado hapa sasa. Hiyo imeingia hii fresh tena. Shaona sasa hapa.
Mbali na kupanga, sikia nikwambie, mbali na kupanga, wewe unaangalia ubao, unakuwa unajenga picha akilini kwamba hii ikienda pale itakubali.
Kwa hiyo huku ndio tunatakiwa
Na hii hapa, hapa.
Hii iko mwishoni. Hii pia iko mwishoni. Iko mwishoni.
Sikia. Kwenye kesi ya hiyo ground hiyo, inawezekana nyingine iko kule. Isikupe shida sana, isikupe shida sana hiyo hapo. Kwa kuwa umeshapata kitu kama mlima, wewe kiache tu hapo hapo tu basi unaacha. Alafu njoo huku sasa. Hiyo iacheni tu huko, haina shida hiyo. Yasinta, kumbuka mama. Yaani hilo ni umbo, ina maana kule pengine inaweza kawa kule.
Hapa tutaunga, lakini kuna vipisi vitafanyaje? Vitabaki.
Kwa hiyo
sasa vile vitakavyobaki na maana ndio vitakuwa vimewakosa wenzake ambao wako kule.
Tuna discuss wakati wenyewe mnaendelea, tuna discuss au tukishamaliza ndio tunakuja kuyaleta huko.
Kwa hapa ina maana tutatengeneza group A, group B, group C. Group A litakuwa letu, group B litakuwa la wale pale. Alafu ile group C litakuwa la kuunganisha vipisi ambavyo vimekosa wenzake huku, ina maana watakuwa kule. Umenisoma? Kwa hiyo ile group C tutaangalia sasa, sote tutakaa pembeni kwamba wale kule wanahitaji kiungo gani kitoke huku kiende kule.
Wanabeba kiungo chao wanapeleka. Wakikamilisha ile picha, vitakavyobaki si vitakuwa vitakiwi kule. Ina maana vitabebwa vyote.
Tatizo najua liko wapi? Tatizo liko wapi? Kinachowachanganya ni kwamba wameambiwa lisikubali kundi kuwa hamna kundi ambalo litakubali wenzao waanze kuunganisha picha kati wenyewe wanawasubiri. Yaani hapo kitu ambacho kingekuwepo ni kwamba tungefanya ushirikiano. Sema sasa pale tatizo kuna watu wengine pale hawawezi kukubali kufanya ushirikiano kama ni adhabu.
Nani
Tulikuwa tunasikiza wamesema kwamba tuwape nafasi kwanza alafu na sisi tuendelee kwanza.
Tukiona kitu kama kwa tungetengeneza magrupu matatu. Grupu la kwanza unaona kama hivi vimekubali. Vile vinavyokataa tusivilazimishe. Tunatoa tunaweka pembeni.
Kwa sababu na wale hapa wenzake
wako kule. Na wale watengeneze vinavyokataa wasivilazimishe. Alafu sote tukishamaliza kutengeneza picha ya hapa na pale tunaenda pembeni sote kwa pamoja. Tunashirikiana tena tunatengeneza sura nyingine. Tukishatengeneza sura nyingine unaweza kukuta cha huku ndio kinatakiwa kiende kule, alafu cha grupu la tatu ndio kije huku. Kwa hiyo tukishapata picha moja, ina maana vinavyobaki vitakubali. Umenisoma?
Ila kitu kingine nikwambie, unajua kina Blaza Masudi nao wana akili sana. Yaani wana akili sana. Vitu ambavyo unakuta kitu kama tunafikiria kwamba cha nani? Yaani hapa vitu viwili viendane. Swala la kuangalia picha na swala la kuangalia vipande viendane. Lakini tukibase kwenye kitu kimoja hata wenyewe wana akili, unajua wana akili sana. Unaweza ukafikiria na wenyewe kama ameshafikiria kwamba hapa watasema waunganishe vibao. Kwa hiyo cha msingi tufanye nini? Lakini unaweza kukuta hiyo swala la kuunganisha vibao nao ni zuri.
Ni zuri.
Kwa hiyo vitu vifanye nini?
Yaani tuwe na idea mbili, kuunganisha michoro ikitushinda tunafuata ukataji wa ubao.
Yaani picha kama mtu amefanya hivi.
Kama dalili ya mnyama nyani, kama binadamu.
Gani?
Unganisheni mbili mbili hivi hivi.
Inaenda tu mpaka juu.
Mbili mbili hivi tunapata picha.
Hiyo inakaa hivyo.
Hapo picha lazima tupate. Huyo haungi huyo hapa yuko kivyake, kuna sura nyingine tunapata.
Kuna hizi hapa
Jamani.
Hali wewe uende kwako. Uende kwako. Utakuja baadaye, msichungulie kazi yetu.
Tunaomba kabisa.
Baadaye. Timu ya kule iende kule, baadaye ndio tutashirikiana.
Tutashirikiana baadaye jamani, sawa?
Msianze kuchungulia kazi yetu.
Tutashirikiana baadaye.
Hello. Timu ya kule ibaki kule kwanza, urafiki baadaye.
Huo ni mkia huo, piga huo. Huo ni mkia. Mama
Saidi, nipe hiyo. Nipe hiyo. Skola alikuwa na hizi za hapana hizo.
Hizi picha weka chini zote, ndio kazi itafanyika.
Geuza hivi. Pako baadhi ya picha tunakosa hapa. Pako baadhi ya picha hizi hapa.
Angalieni vibao na shape.
Yaani tuangalie vibao jinsi vilivyokatwa ndio tutafaulu.
Huyu hapa. Tayari. Huyu hapa amekubali. Si ndio? Huyu hapa amekuja.
Vibao viteremke chini ili tupate ramani kwa kutumia akili.
Hadi tumpe vya kwetu.
Alete kwanza. Anaenda kutengeneza kitu. Tatizo hili.
Tuangalie vipande vilivyokatwa ili tupate space ya mashine ya nyuma. Hii manake hivi vipande huku pembeni hapa mashine ya umeme, huku tumekata kwa msumeno wa nini? Wa mkono. Kwa hiyo nikawaambia naomba nimuunganishe vipande vitakavyosalia mtugaie. Wananiambia mimi hatutaki maneno mengi unatuharibia kikundi.
Ili tupate jibu lazima wadogo au kuna wadogo wenye hekima na wenye mambo mazuri.
Hapa tukubali tusikubali, kuna vibao vitakavyobaki kukosa wenzake.
Najua hivyo.
Sasa tufanye hivi, tutengeneze magrupu haya. Grupu A liwe la kwetu.
Ndio maana ya A na B tukaja hapa. Kule A sisi hapa ni B. Hapo kutengana tena ndani ya A tuna nini? Tutengane tena.
Sikiliza sasa. Yaani sisi tutengeneze vibao vitakavyoshika. Unaona kama hivi.
Nafikiri hili yani ni mawasiliano tu. Ni mawasiliano kwa maana kwamba hatujapata mwafaka kwamba nani baada ya maelekezo yale ya kwanza kwamba mtu mmoja amalize wa kwanza. Kwa hiyo na kila pande anahitaji yeye wa kwanza na kila upande anahitaji yeye wa kwanza. Wakati huo huo sasa zile picha zimechanganywa. Ina maana hatua tuliyofikia sisi sasa hivi ina maana inategemea hatua ya kule kwingine na ya kule kwingine inategemea hatua ya huku kwetu. Kwa hiyo sasa nani sasa give up? Ndio inakuwa tatizo hilo.
Hali hapo unapunguza jaziba,
Una jaziba sana.
Mimi sina jaziba.
Yaani njoo sasa kabisa sisi tunakuona hali. Tunakuona. Yaani
watu watagombana.
Jaribu kuvumilia mwenzio, unasikia? Unamvumilia mwenzio anasemaje? Kwa sababu mawazo yako hawezi mwingine yakamfaa, unasikia? Hilo ni umbo tumeshaiweka hapo tumemaliza, unasikia? Umeona eh? Hivi kwa sahihi hivi hapo.
Shida.
Leta hivyo hapa tuangalie.
Peleka kule shida. Ndio maana nimekwambia kwamba tafuta nyeusi sana, uangalie kwenye nyeusi sana.
Kwanza lazima tuangalie.
Sasa nyeusi sana Mama Boni kama iko kule.
Kweli kuna vipande vipo kule na kuna vipande vya kule viko huku. Lakini sasa tatizo kila mtu hataki kwa mmoja lazima ajishushe hapa.
Lazima tutafute mtu mwenye hekima huku ambaye akazungumze kule, si akalete ugomvi kule.
Anasemaje jibu ambayo ametoa kule kwamba
aende kwa utaratibu. Sio anaenda kwa mabavu. Kwa sababu kila nchi ina tamaduni zao. Kuna nchi zingine zimezoea kuwa wakubwa kila saa. Kumbe nchi zingine hazina maneno, zinakubali kila kitu lakini kwenye mpangilio mzuri.
Hapa inavyoonekana kuna wengine wajanja zaidi kuliko kundi lingine, na wanataka kutumia idea ya kundi lingine ili wao wafanikishe haraka. Kwa hiyo ndio maana unaona kunakuwa na mgongano na mvutano, kwa maana kuzingatia yale masharti tumepewa, kila mtu amepewa vibao, lakini haturuhusiwi kutoa vibao kuwapa wengine hovyo hovyo, na pia kwamba lazima tutumie akili. Lakini la tatu ni kwamba lazima apatikane anayeanza kumaliza kazi.
Watu wanakuwa na ubinafsi. Ubinafsi ndio umetawala, lakini kama tungekuwa na ushirikiano pasingekuwa na shida kabisa.
Sasa watu wawili wangeenda kule kuangalia kama napatikana,
lakini sasa sasa hapo unajua wale wanakuja wanatushawishi kupeleka vibao vyetu vyote. Sasa hiyo sio nzuri. Wewe acha
hivi sisi tumeona kama ni nchi mbili. Ni nchi mbili. Hii nchi ya hapa inagombania kama tuseme kama udongo udogo, na hii nchi inagombania ule udongo. Sasa hii nchi na hii hazitaki kuelewana, ile udongo ende wapi au ende wapi. Hapa tunataka hii mali na pale wanataka ile mali. Sasa mimi naona kama tukielewana vizuri tutapasua kipande kimoja kiende kule na kipande kingine kije huku kwenye nchi yetu.
Beka, beka njoo.
Njoo, njoo. Inama, inama.
Bibi, unajua hapa tujaribu kuangalia vizuri kabisa. Yaani kwa vyovyote vile kuna vikundi, kuna vipande vipo huku, kuna vipande vipo kule. Na tukitumia hekima kabisa, ni ukiangalia sisi kuna swala tu limetia ujinga kwamba msikubali kufanya hivi, lakini lazima tutumie hekima kwa sababu hii swali inatuhusu wote. Yaani lazima tutafute watu kutukalishane chini, tukubali na kule wakubali. Ili tuteue katika makundi haya mawili, tuteue kila sehemu watu ambao watakaa iliunde kundi la ngapi? La tatu. Hilo kundi la tatu wataishi kwa kuelewana, ambao wataangalia kipande kinachokosekana huku kiende kule, kipande kinachokosekana kule kije huku, ili tufikie mwafaka. Lakini hivi tukifanya hivi tutakaa mpaka jioni. Tukubaliane tubeka, sababu si vitu ambavyo vipo.
Ndio hiyo, ndio. Yaani urahisi sisi wa kutengeneza kitu huku watapata wao kule picha halisi. Urahisi wa kutengeneza wao picha halisi kule, sisi tunapata huku urahisi.
Kwa tu tutenge watu. Uje toeni watu huku wenye hekima, mnajua kama mnaamini watatu na siku toe watu watatu wawe kundi moja, alafu litakuwa linafuatia masuala ya huku na ya kule.
Unapeleka unaunga ikishindikana basi mnaweka
pembeni. Basi tunaweka pembeni.
Mimi kama rais ningeshauri wawe na ushirika mzuri katika kundi ama katika jamii fulani. Lazima kuwe na kitu cha kuunga, kuwaleta pamoja, wajijue tu kuleta amani ama kuleta umoja ni kitu chengine cha msingi na ni kitu cha maana.
Hali njoo basi.
Tumekubaliana hapa kwamba tunapokwenda wengi wengi, kila group likaenda kule itakuwa ni shida kidogo. Kwa sasa tunakuchagua nyinyi wavulana watatu, wavulana watatu, nyinyi mwende vijana watatu. Ana mama, mwende na mama. Tutakueleza jamani, alisikiliza basi. Yaani wewe mkae huku muangalie pale, si ndio? Kwamba umbo gani linakuwa liko tunalihitaji. Hawa nao pia watatu wafanyaje, waje huku, wajue wanahitaji kitu gani. Kwa hiyo through, yani kupitia hii hapo unakuwa unaangalia kwamba tunakosa nini hapa. Unakwenda kwa ustaarabu, tunakitaka kile pale, anakupa, hao nao wanakupa. Tutamaliza haraka tu.
Ni hivi sasa, maana mimi nilikuwa nasema nikisema na mimi mmefika mbali sana pale. Na sisi pale vile vile tumefika mbali kidogo. Kwa tunaomba mwe mje pale mtizame ile picha yetu. Kama mturuhusu sisi tuje tutizame picha yetu. Tuseme bana sisi kule tuko na kitu fulani. Bana Abisai uende kachukue. Ni sawa.
Ndio sasa yani lengo ni kwamba tuunde timu sasa maalum kwenu watatu na huku watatu. Tuondoe
ule wanakwenda wanasema tunataka hiki na hiki. Wanakuja tunaingia tunataka hiki.
vile vitatu
Mmependekeza mwe.
Kwa hiyo sisi Abisai na mama.
ni watatu wa mama
Kwa hawa nyie mnaenda.
Nao wataenda kula na angalia na nyinyi mnakuja huku ruksa na nyinyi.
Sawa.
Mnaweza mkabaki huku kama mnaangalia.
Mwe sasa tunaomba mwende mkusanye vipande vyote ambavyo vimebakia pale. Sawa.
Na nyinyi kule mkusanye.
Tunavileta hapa. Umeshaelewa? Sasa hii inakuwa ni kundi ya tatu. Tunavikusanya, tunatizama bana, hichi hapa, weka hapa, weka hapa. Bana, hali ni hivi. Hichi hapa mnaonaje? Bana,
Na hiyo ndio siri kwa idea. Lakini swali lingine, je, wenzako kule umeweza kuorganize?
sisi
Ndio maana tuko hapa. Ndio maana mimi nimewachukua
nasema.
Yaani weusi unajenga weusi.
Ah. Hii imekaa hiyo. Kaeni ukaa mbali ndo unaona. Msogeza.
Hiyo picha wala sio. Ile picha itawachemsha. Kubali kuachia hii.
Tamaa.
Hakuna mtu ana usinifyonze wewe dada, usirudie tena. Hatuko umri mmoja. Unasikia?
Mama sijakusonya.
Hakuna mtu aliyemkatisha tamaa. Umesema mbona unawakatisha wenzako tamaa? Mimi usinifyonze, usirudie tena.
Haya mama.
Nakuomba samahani sana.
Ngoja mama,
kama mnaona ushauri ndio wapa ni mbaya, fanyeni ushauri wenu. Mfikie hatua ya mwisho mmalize, lakini usinitukane.
Katika jamii lazima watu kukaa pamoja, kuna kuelewana na kugombana. Mara nyingi huwezi kukaa mahali pamoja ukapata watu wanaelewana kwa sana, lazima walumbane.
Tuseme tu tangu tumefika hapa kijijini, sisi wakina mama tuna tofauti. Tofauti zetu, kwanza tujue kabisa kwamba kuna wamama waliotoka vijijini interior kule chini kwenye grassroots, na kuna wamama ambao kidogo wako wastani wa uelewa, lakini pia na vijana ni vile vile, lakini kuna wamama wenye uelewa mpana zaidi. Kwa hiyo hapo inabidi busara itumike katika kumanage ile jamii unayoishi nayo. Ama kuna kipindi ukiona mvutano unakuwa mkali, hata kama unaelekeza kitu hakikubaliki, unabidi kuwaachia kwanza wasuguane wenyewe ili busara yako ije itumike baadaye kumaliza jambo, kwa sababu ukianza nao wale walio chini kabisa ya uelewa, ukaja wa wastani, labda na wewe unaelewa zaidi, ukija kuunganisha yale mawazo kwa pamoja, ina maana utatumia nguvu. Ukitumia nguvu tayari umesababisha mgogoro na ugomvi.
Nini? Malaria imepanda kichwani nini?
Chapa chef. Hii ndio ile.
Alafu hii ndio hii, alafu kuna kipande kule.
Ah, shida ni huko.
Weka huko.
Ah, kwani hapa shida huko. Ai wewe. Pole pole pole. Huyu ndo amenishtua huyu.
Mimi.
Eh. Okay, asante.
Geuza hivyo.
Ah ah.
Eh, hivi.
Amejitwisha nini?
Piga kelele! Kula, kula.
Aisee. Kwa kweli. Aisee.
Yaani issue, yani taski kama hii.
Yaani una relate kwenye moja katika maisha ya kawaida yani ya nchi zetu za Afrika jinsi zilivyo, unaona. Unaweza kushangaa labda nchi fulani haiwezi kitu fulani, nchi fulani haiwezi kitu fulani, unaona. Lakini zikija zikiungana zinatengeneza kitu kimoja na chenye tija. Kenya piga kelele! Burundi piga kelele! Rwanda piga kelele! Tanzania piga kelele!